Anorexia nervosa ni tatizo la kiafya ambalo humfanya mtu kupunguza uzito kupita kiasi kwa kula chakula kidogo au kujizuia kula kwa lengo la kuepuka kuongezeka uzito. Tatizo hili linaweza kupelekea madhara ya kiafya ikiwemo kudhoofu kwa mwili au kinga ya mwili kushuka kwa kukosa virutubisho muhimu.
Ni kwanza tujue ni ule ugonjwa ambao unatokana na swala la ulaji, na swala la kula ni tabia. Kwa maana nyingine, tunapozungumza mtu ana tatizo la anorexia, utagundua ya kwamba atakuwa amejizuia kula katika hali ya ugonjwa. Ni ile hali ambapo mtu anakuwa na kizuizi cha kula chakula ambacho kitampa nguvu mwilini, kwa sababu chakula kinachompa nguvu mwilini kinamsaidia yeye kuweza kuongezeka na mwili kustawi.
Hadi sasa hakuna chanzo kamili cha ugonjwa huu, lakini wataalamu wanasema kuwa zinaweza kuwa sababu za kijenetiki, mazingira na hata mambo ya kisaikolojia yanaweza kuwa ni chanzo cha tatizo hili.
Zipo vile vyanzo ambavyo tunasema ni vyanzo ambavyo ni kwa ujumla na ambavyo vinatokea kwa watu wengi wengi. Cha kwanza tunachoanza nacho ni swala la vinasaba. Kuna wakati tunarithi vinasaba ambavyo tunajua kabisa hivi kama viko kwenye jamii yangu, ina maana kwamba na mimi nina uwezo wa kuja baadaye ikawa ni chanzo cha kuniweka kwenye hali ya uhatarishi ya mimi kuja kuugua tatizo la anorexia. Kwa hiyo cha kwanza ni hiyo vinasaba, lakini la pili ambalo tunaliangalia pia ni mazingira. Kuna yale mazingira ambayo watu wanakuwa, ambapo sasa utamaduni wa yale mazingira unafanya ile hali ya mtu kuonekana mwembamba kama ndio kitu kinachothaminiwa sana kuliko kitu chochote.
Kupungua uzito, uchovu wa mwili na hata mawazo hasi juu ya vyakula fulani ni miongoni mwa dalili za tatizo hili.
Kwenye anorexia anakuwa ana wazo tawalishi ya kwamba uzito wake wakati wote umemzidi, kwa maana nyingine umezidi, lakini kwa macho ya kawaida, kwa vipimo vya hospitalini vya wataalamu, kwa kuangalia uwiano wa uzito na urefu, unaona kabisa kwamba uwiano bado huyu mtu yuko chini ya kiwango cha uzito anaotakiwa, lakini yeye kwenye akili yake anaona yani kwanza uzito ni uko juu sana. Kwa hiyo ukishaanza kuona dalili hiyo, ina maana huyu yupo. Na mara nyingi pia wanakuaga na hofu ya kile anachokula.
Tatizo hili linaweza kumpata mtu yoyote, lakini watu wengine huzingatia vipi mlo wao?
Kwenye mlo wangu wa siku zote huwa cha kwanza nachozingatia ni maji, lakini pia nazingatia matunda na mboga mboga kwa wingi.
Nakula mara tatu, ingawa sio siku zote saba kwenye juma. Ila kikubwa zaidi ambacho nazingatia kwenye mlo wangu, kwanza chakula kiwe kimeiva vizuri. Cha kwanza chakula kiwe kimeiva vizuri, kisiwe na ubichi ubichi.
Wataalamu wanasema endapo tatizo hili la kutokula litadumu kwa muda mrefu bila matibabu, madhara yake yanaweza kuwa upungufu wa virutubisho, kudhoofu kwa mwili na hata kinga ya mwili kushuka.
Na mwili unavyozidi kudhoofika, inamaanisha kwamba inawezekana pia ikawa ni chanzo au mlango wa kusababisha magonjwa mengine ya mwili, ambayo yale magonjwa mengine ya mwili sasa yanaweza kuwa ni katika hali ya uhatarishi ya kumsababishia huyu mtu afya yake kuzorota, na mwisho wa siku pia inaweza kapelekea wakati fulani kupoteza uwezo wa baadhi ya vitu vilivyoko mwilini mwake na kupata matatizo mbalimbali, ikiwepo wakati fulani inaweza kusababisha au kuchochea mtu kufikia yale matatizo ambayo yanaweza kupelekea kifo.
Tiba ya ugonjwa huu mara nyingi huhusisha njia mbalimbali kwa kushirikisha wataalamu wa afya ikiwemo matibabu ya saikolojia, matibabu ya lishe, usimamizi wa afya ya mwili pamoja na msaada wa jamii.